Naam, hii ni The VPN ambapo leo tunamwangazia gwiji jagina katika tasnia ya utangazaji Mzee Mambo Mbotela ambaye ameaga dunia. Familia yake imedhibitisha kuwa Mzee Mambo Mbotela alikata roho akiwa hospitali moja jijini Nairobi baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mzee Mambo Mbotela alikuwa na umri wa miaka 85. Mzee Mambo amemwacha mke wake Ann Mbotela na wanawe watatu, Ida Mbotela, George Mbotela na Jimmy Mbotela. Kabla Mbotela kujiunga na shirika la KBC, alianza safari yake ya utangazaji katika shirika la East Africa Standard katika mafunzo ya nyanjani. Mbotela alijiunga katika shirika la utangazaji ya KBC iliyomilikiwa na serikali mwaka 1964. Katika shirika hilo la KBC, Mzee Mambo Mbotela alikuwa mtangazaji wa kusoma habari na kutangaza kambumbu. Baadaye alianzisha makala ya Je,HUU ni Ungwana, makala ambayo yalikuwa yakiangazia masuala ya kijamii ambalo lengo lake lilikuwa ni kunyoosha maadili. Makala hayo yalipendwa sana na wasikilizaji na watazamaji kwani hakuna ambaye angetaka kupitwa nalo. Katika historia ya redio, Je,HUU ni Ungwana ni kipindi ambacho kimekuwa hewani kwa muda mrefu kwani imekuwa zaidi ya miongo minne. Hii hapa ni mojawapo ya makala hayo.
Tena umekanyaga kiatu cha mtu, umewacha uchafu kwenye kiatu chake, pengine una matope, umekanyaga pale kiatu chake kizuri kinang'ara, umekanyaga, umeacha pale alama ya matope, and you don't care, hujali, unakwenda tu hata kule kusema pole, samahani sana, unakwenda tu, unakwenda, manake wewe ni mtu ambaye ni mkubwa sana, au pengine hujali. Huyo uliyemkanyaga ni mtu kama wewe, binadamu kama wewe, ni mwanamke kama wewe, au ni mwanaume kama wewe. Huo ni ungwana kweli? Wewe ukikanyagwa na mtu namna hiyo na asikwambie sorry, utasikia namna gani? Utasikia namna gani? Bila shaka utasikia vibaya. Na huu ni ungwana? Nauliza, kukanyaga watu hovyo hovyo na bila kuwaambia pole, kupiga watu makumbo hovyo hovyo bila kusema pole au kusema sorry au kusema samahani, ni ungwana?
Moja ya matukio makuu katika safari ya utangazaji ya Mzee Mambo Mbotela ilikuwa mwaka 1982 ambapo kulikuwa na majaribio ya kupindua serikali ya hayati Mzee Daniel Toroitich arap Moi, ambapo wanajeshi walimlazimisha marehemu Mzee Mambo Mbotela kutangaza kuwa wanajeshi wamepindua serikali. Aliwahi sema Mzee Mambo Mbotela kuwa kisa hicho kilimwogofya kwa kuwa maisha yake yalikuwa yamo hatarini. Licha ya hayo changamoto, Mzee Mambo Mbotela alizidi kutamba na kutaradadi katika tasnia ya utangazaji. Pia Mzee Mambo Mbotela anakumbukwa kwa kulea vipaji na kuwashikilia mikono watangazaji wachanga. Mzee Mambo Mbotela alijulikana pia katika sanaa ya uimbaji. Wimbo wake ambayo inakumbukwa na wengi ni kama vile Embe Dodo. Mola amlaze Mzee Mambo Mbotela mahali pema penye wema peponi. Tutamkumbuka sana kwa yale aliyofanya na tutazidi kumwenzi. Waswahili husema sote tunatoka kwa Mola na tutarudi kwake. Lala salama Mzee Mambo Mbotela. Na hii ni The VPN. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kulike, kusubscribe na kushare.